Niliongea na katibu mkuu, katibu mkuu wetu ana utulivu sana, Mheshimiwa Mnyika ana utulivu sana, lakini najua anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, lakini mtu mwenye utulivu sana, lakini anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Nahisi kama kuna mtu anapatia katika tabu na changamoto nyingi ni mimi. Sasa nilimpigia simu kwa sababu nilimuona na yeye ameanza kutukanwa kwenye social media, wanamdhalilisha juu ya hiyo Twitter. Nikarudi kuisoma Twitter ya katibu mkuu. Tunasema naamini sana katika kufikiri. Nimeenda kurudi kuisoma Twitter katibu mkuu, nikairudia kuisoma. Ikasema Join the Chain ilikuwa ni kampeni maalum iliyofanywa na Chadema Tanzania kukusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa chama kati ya mwezi Februari mpaka Mei 2022. Kwa wakati huo kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni kugharamikia mkutano wa Baraza Kuu 2022 ambalo pamoja na ajenda nyingine lilisikiliza rufaa za wasaliti 19 waliofukuzwa wanachama bungeni. Wasaliti 19 nilisema juzi, narudia tena, nalisema sana hili, wawili waume zao ni viongozi wakuu wa chama waliofukuzwa wanachama. Baada ya hapo fedha za ziada zingetumika kwenye operesheni za chama ikiwemo madai ya katiba mpya, fedha ambazo makao makuu tulipokea kupitia akaunti ya benki, nambari za simu tulizotangaza hapo chini, wakati huo zilikuwa shilingi milioni 114. Fedha hizo ziligharamia sehemu ya gharama za mkutano wa Baraza Kuu la chama la Mei 2022. Aidha, pamoja na fedha taslimu, kampeni hiyo iliunganishwa pia na ulipwaji wa ada na kadi za kidijitali ambako mapato yake kwa jumla yalikuwa shilingi milioni 371. Ukisoma hii Twitter katibu mkuu, ni Twitter nzuri sana, lakini Twitter inaondoi mimi kwenye uchafu kwa udhahiri. Ukisoma hii Twitter, mtu akisoma hii Twitter kwa aliyoko sasa hivi Tanzania na mazingira ya kisasa tulionayo, atajua hii Twitter imemjibu, ni kiboko kwa Wenje. Lakini baada ya muda mtu akija kuisoma hii Twitter atajua katibu mkuu alikuwa anaelezea Join the Chain, lakini Wenje kashasema uongo. Kwa mimi ningefurahi kama angesema Wenje ni muongo, Wenje ni muongo, amesema uongo mbele za waandishi wa habari, kwani Join the Chain, hapo ndio ikaendelea maneno hapo. Lakini mtu akisoma hii Twitter, ni Twitter nzuri sana na katibu mkuu wetu ni very diplomat, yani hataki ku raise tension. Nilipoongea akaniambia hebu jamani, kama mnaweza mkareduce ya mambo jamani, tuna safari mbele ya kulinda chama na taasisi. Nakubaliana naye kwamba chama chetu lazima kiwe protected, lakini chama sio ile, chama sio certificate, sio certificate. Chama ni watu. Ukitaka kuprotect chama una protect hadhi ya watu walio katika iko chama. Yaani ukitaka Chadema iwe na nguvu, viongozi wake lazima wawe na maadili, viongozi wake lazima wawe na values, viongozi wake lazima wawe na etiquette na ethics, kwa sababu viongozi wale ndio hakuna chama, hakuna kitu kinaitwa chama. Chama sio pumzi, chama sio nafsi, chama sio pumzi, chama sio yani Chadema kisheria, ukisema Chadema ni nini? Chadema ni sisi. Mimi ni Chadema, ni mwanachama wa Chadema, Liena ni mwanachama wa Chadema, Mbokile ni mwanachama wa Chadema. Kinachofanya tufanye kazi kwa sababu tuko duniani, kazi za zote katika nchi zinafaa kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa mujibu wa sheria mnapata registration, mnapata certificate ya cooperate katika nchi husika ambayo mnafanya kazi za kisiasa. Kwa kwanza kuna confusion hapa ya kwamba chama ni kitu gani. Kwa ukitaka kuprotect hadhi ya chama, una protect ama unalinda ethics na values za viongozi. Na kuwa protect viongozi sio kutokuwasema wanapokosea. Kuwa protect viongozi ni muwe mnaweza kuwasema wanapokosea mpaka ifike mahali mtu akitaka kukosea chumbani mwake afikirie aseme hivi hivi, ikiliki itakuwaje? That's how you. Mjumbe wetu wa kamati kuu amekuja kwenye company, kijana wetu Mwalimu Juice ambaye alikuwa kwenye masuala ya secretariat, ambayo wakati ninafanya operations za Niombe radhi kwenu waandishi wa habari kwamba mlipata sintofahamu kwamba kama aidha nimepostpone press conference ama ninaendelea nayo, lakini na mimi jana usiku ama alfajiri sana nilipokuwa nimeamka niliona Twitter ya Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu John Mnyika. Jana mlikuwa na kikao na waandishi wa habari na mwenyekiti wa kanda Victoria Wenje, na nilimsikia, niliona alichokipata kule kwenye social media, nimeona, na niwapongeze sana wananchi wote nchi hii yote ya Tanzania, mikoa yote na wanachama wetu na wafuasi na wadau mbalimbali wa sera za mabadiliko walivyotoa nidhamu. Na 70% ya watu hata katika Twitter yangu niliposema nitakuwa na press conference waliniambia nisimjibu, kashajibiwa na wananchi, wamempa dose. Sasa unajua social media siku hizi kuna awareness kubwa sana ya understanding, na niliconsult pia hata honest, hata mke wangu aliniambia nisimjibu, lakini nilihisi mke wangu kwa sababu pia wake zetu ni marafiki na she's also my sister, nilijua pengine ni sympathy, lakini naye alisema kwamba nimeona kwenye mtandao watu wamemshughulikia sana sana, usimjibu. Nikasema lazima nimjibu. Baadaye nikaona Twitter Mheshimiwa Mnyika, nikasema sidhani kama nitamjibu, na nilimpigia katibu mkuu simu leo saa 11 alfajiri, nikamwambia nimeiona Twitter yako ukielezea jambo la Join the Chain, ninakupongeza. Na nilivyoiona nafikiri ni tweet, nikasema hii ni Twitter, katibu mkuu ameresponse vizuri. Lakini nilipokuja kuisoma tena, mimi naamini sana katika kufikiri, sana katika kufikiri. Najua nguvu ya mwanadamu iko katika kufikiri. Nilipoiona tena